Ni watu wazuri sana kueleza hayo mambo. Sidhani kama ni wajibu wangu kueleza. Kina Polepole mwaulize hayo maswali, wanaweza kuwa ni watu sahihi sana.
Kwa hiyo kwa mtazamo wako hakuna mazuri wanayofanya.
Sijasema hakuna mazuri wala sijasema hakuna mabaya, ila sidhani kama ni mtu sahihi kueleza hayo mazuri Ya kwao.
Ya kwao.
Na naweza nisieleze vizuri. Alafu akakwazika. Nafikiri wana deserve kueleza wao.
Umewahi kushawishiwa kuhama Chadema?
Of course. Nimewahi.
Ushawishi
Nimewahi. Na kiukweli ukiwa bora watataka kuonyesha kwamba utakuwa bora zaidi. Lakini kumbe sio sahihi. Ubora wa Sosopi unaoonekana leo Chadema, Sosopi huyu huyu angekuwepo CCM, probably hata ubalozi singeupata wa nyumba kumi. Naamini kule wenzetu hawa value capacity, ila na value nana na kujua historia yako, uko vizuri financially vipi, economically. Kwa kweli sijapata kuamini kile ambacho whether walikuja kirafiki, just talk friendly, Sosopi wana wewe ndio ulifaa kwa huku. Unajua yani hapo ulipo, yani hapa sasa hivi ungekuwa ndio tofauti wa vijana wa Chadema na vijana wale kule. We have nothing to lose. Sisi tunapambania chama chetu.
Yes.
Sisi tunapambania demokrasia nchi hii. Tunapambania rasilimali za nchi hii. Usawa, utawala sheria, demokrasia na hata amani iliyopo. Ni zao kubwa sana la sisi kuwepo na kuwa too diplomatic. Sisi leo ukiuliza vijana wa Chadema ambao ni wengi kuliko vijana wa chama tawala, upstairs vijana wote ambao wako common, I'm not sure kama utawakuta kule. Sina hakika sana. Lakini jiulize, kitu gani Chadema tunawalipa hao vijana ambao wanasupport kichama? Vijana ambao ni hatari, hata wakiandika kwenye mtandao wanakamatwa na kusafirishwa kama majambazi. Vijana hawa namna ambavyo wana dhamira kubwa na ya tofauti kwenye hiki chama ni tofauti na vijana walioko katika chama tawala. Sisi hatuwazi kuteuliwa UDC, wala uarasi, wala ukurugenzi. Sisi hizo chance hazipo. Commitment ya vijana wa Chadema ni tofauti na commitment ya vijana wa chama hicho huko, kwa maana chama tawala. Tofauti kabisa. Sababu wale kule lazima wakati mwingine wapetipeti, wawafurahishe wakubwa ili wawaone na waweze kuwateua. Sisi utamfurahisha Mbowe lipi ili kwa maana ya mwenyekiti, au utamfurahisha lipi Dr. Mashinji kwa maana ya katibu mkuu ili akuteue, kwa sababu hakuna teuzi, ila ni struggle itakufanya kuwa diwani, struggle itakufanya kuwa mbunge, struggle itakufanya kuwa mwenyekiti wa kijiji, itakufanya kuwa mjumbe kwenye serikali ama balozi ama kuwa na nafasi kwenye chama. Kwa hiyo natizama katika mazingira hayo na kuona utofauti wetu sisi na hao vijana wa hususan chama tawala.
Swali langu pale lilikuwa ni wewe kwenye kuongo na ndi kushawishiwa.
Sasa katika kushawishiwa,
Kuhama.
Hapo kwamba ushawishi, yani ulishawishiwa nini na mkwanja uli kama kiasi gani hivi, kama ngapi hivi eh?
Yaani katika kushawishiwa nimesema unajua na wao wanaangalia mtu na smartness ya mtu. Yeah. Style wanakuja nayo hazifanani, style hazifanani. Friendly, we just met friendly tu. Sosopi vipi bwana? You don't deserve kuwa hapo.
Maana tetesi zilisema kama uliahidiwa kama M2 hivi na kama M2 hivi M3.
Dhamira. M2 ndo nini? Milioni 2? Ah brother.
Au ilikuwa ndogo hiyo?
Na maisha nje ya politics. Yaani siko kwenye politics ili ni survive.
Au ilikuwa bilioni 2?
Sawa? Kwanza sina value. Cha kwanza kabisa sina thamani. Na bahati nzuri ama mbaya hawajatokea kuniambia tukupe milioni 2 au wakataja amount. Labda nilizuia. Kwa maana sikuonyesha huo urahisi wa mtu kujua thamani yangu ni shilingi ngapi. Lakini mazingira ya watu kuzungumza, yani ile ukizungumza na mtu unajua kabisa thamani yake ni pesa, unaona block. No. I'm not in such. Yani si mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo kushawishiwa sio mimi, hawajapata hiyo fursa ya kuniambia tukupe shilingi ngapi, sijui promises na nini, japo ni mazingira ambayo tunayaona na kuna wanasiasa wengi ndani ya chama chetu, tunaona madiwani wengi. Bahati nzuri tumetoa mpaka ushahidi.
Wananunulika.
Tumetoa mpaka ushahidi.
Maana ilisemekana nyewe watu wa BAVICHA ni rahisi sana kununulika, ilisemekana, na ndio maana wakasema kwamba wengine walioondoka viongozi wa juu akiwemo Bwana Katambi kwamba mlinunulika na kwamba nyinyi ni rahisi kununulika.
No, thank you.
Na ulikatajwa kwamba uliahidiwa milioni kadhaa, kwamba na wewe ndio maana tukauza kwamba uliwahi kushawishiwa kwa namna yoyote ile.
Yaani Patrobas, kama ni viongozi wa BAVICHA kununuliwa, aliyenunuliwa ni Patrobas. Ulivyosema mitandao inasema kama amenunuliwa. Sawa, kama amenunuliwa kwa mujibu wa taarifa yako ya mitandao, basi atakuwa ni yeye, lakini kwenye baraza hilo kitu sisi tuko smart.
Lakini wale madiwani pia walinunuliwa, na walikuwa kwenye mabaraza.
Na hao madiwani hawajachaguliwa kwa sababu ni BAVICHA, wamechaguliwa kwa sababu ni Chadema. Sawa eh? Lakini pia kuprove kwamba wamenunuliwa ama hawajanunuliwa, mfano mdogo ni kule Arumeru. Mbunge Arumeru Joshua Nassari amepeleka ushahidi wa video. Aliyekuwa DC wa Arumeru na baadaye akapandishwa cheo probably kwa kazi aliyoifanya ikamfurahisha aliyemteua kutoka UDC kwenda URC. Sisi tumemtuhumu na tumetoa video kwamba huyu mtu amefanya biashara na hawa madiwani. Sawa. Sasa
Lakini hapo hapo swali hilo, unahisi kwamba sio kwamba wengine huwa wanaondoka tu kwa mapenzi yao na sio kununuliwa, kwamba inawezekana ndio kuna wengine labda walinunuliwa, lakini huoni kwamba kuna wengine labda waliondoka tu kwa mapenzi yao na kuamua kwenda kwenye chama kingine?
lakini isiweza ni mapenzi yao, wengine wakanunuliwa. Sasa inakuja kuwa ni desire ya mtu, ni uhuru wa mtu.
Kwani wewe bei gani unanunuliwa kwa bei gani?
Mimi sina thamani. Yeah.
Huna thamani yani.
Kwa mfano sasa hivi ukitaka ununue mimi, wakusanya vijana nchi yote wa BAVICHA yote nchi na diaspora tulionao, alafu waambie jamani tunataka kununua Sosopi.
Huwa mnatoa ahadi hizo hizo, mwisho wa siku mnanunulika.
Not
Maana ahadi kama hizo huwa naamini hata saa nyingine inawezekana.
sio Sosopi. Lakini sio Sosopi.
Maana mwisho wa siku mnatuambia kwamba siasa zilibadilika.
Keep records. Weka record. Weka records.